Kama ilivyo ada, nimeshaingia sasa mkoleni, na uzuri wa ngoma wanasema ingia ucheze, na mimi nimeshaingia sasa. Vitu kama hivi ama visinia kama hivi hapa Pweza Beach Resort ni nyumbani kwake tunasema. Niko jiko, ili jiko namba 1 hili. Bwana Emmanuel, mambo vipi? Mimi nimefurahi mwanangu kukutana na wewe.
Fresh kama
Leo mwanangu hapa ni seafood tu. Seafood leo mnatengenezea nini? Naona vitu vya ajabu ajabu hapa.
amna. Kuna kolekole ya samaki, kuna pweza au ngisi ya
Kole kole samaki huyo. Pweza Hawa ngisi wenyewe, au sio? After pale kuna prawns nimeona.
queen prawns ya
Prawns. Kwa hiyo hiki chakula kinaitwaje kwa kifupi?
seafood platter combo
Seafood platter combo.
ya
Wanapenda kula watu gani?
watu tofauti tofauti, kuna wazungu, Wahindi wenyewe ndio wenye mji wao yeah.
Ndio wanapenda sana. Lakini hata sisi wabongo, lakini umeona wabongo wengi siku hizi wanakuja hapo wanagonga hivi mwanangu.
Hata si wabongo tunakula mbona yeah, unyama
Na unafikiri muda gani wa kula chakula kizuri kama hiki? Asubuhi, mchana ama jioni?
jioni jioni yeah.
Jioni jioni. Ndio mambo yanaenda vizuri.
Yeah.
Basi mtazamaji, wanasema samaki na mengi ya kuongea, maji ndio tatizo. Vitu ambavyo vinatengeneza ni vitu gani? Watu wanapenda kujua pia. Nimeona viungo vingi. Na viungo ni vya Kihindi, unavijua hivi?
Yeah. Vinafahamika vyote.
Vyote. Tuanze na hiki hapa.
Hii ni black pepper ambapo pilipili mtama ina hii curry powder yeah.
Black pepper. Pilipili mtama. Hii curry powder. Hii nini? Mchanganyiko wa vitunguu saumu na tangawizi.
Na tangawizi na blend
Bwana ikali.
yeah.
Kuna hii nyeusi nyeusi ni nini?
Hii dark soy sauce.
Soya sauce. Alafu hapa kuna nini? Hii hapa tomato sauce inajulikana.
Tomato sauce. Kitunguu swaumu na
Karoti na hoho. Lakini hapa nimeona pia kuna kama mahindi mahindi, punje za mahindi.
hii salad ya Wahindi wenyewe.
Salad, salad. Na ya Wahindi wenyewe.
Hii ni hoho pamoja na kitunguu vinaingia.
Nao vinaingia. Haya, hawa ndio prawns wenyewe tumesema. Prawns wadogo wadogo, lakini kuna ile mikubwa nayo inafaa au ndio hawa watu?
Kwa sisi tunaotumia tunatumia, ila wapo ambao wakubwa jumbo.
Na wale jumbo wale.
Wajumbo ndio wakubwa zaidi ya.
Sawa sawa. Basi mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi, niko na mtaalamu hapa Emmanuel. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, mpiga picha Mansuri Abdalla Huseni. Tubaki na Emmanuel tumuone anachotuandalia mwanzo mpaka mwisho, usiondoke kwenye runinga yako.
Hatua ya kwanza tunaanza kumwandaa samaki kwa ajili ya kumfry. Wakati samaki tushamwandaa, kwa hiyo kinachofuata tunakuja kumchemsha kalamari wetu. Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunamuita ngisi. Samaki wetu yuko tayari, kwa hiyo tunamkaanga kwa ajili ya kumtengeneza makange. Kalamari wetu tayari. Kwa hiyo tunamtoa kutoka kwenye maji ya moto kwa ajili ya kumwandaa. Kinachofuata ni kumwandaa kwa ajili ya kumpika kalamari makange, ndio tunamwandaa hivyo. Samaki wetu tayari ameshaiva, kwa hiyo tunamtoa kwa ajili ya kumwandaa kwa ajili ya makange. Tunamtoa. Baada ya kumaliza kumwandaa kalamari wetu na samaki wetu kolekole, kwa hatua inayofuata ndio tunaanza kumtengeneza kwa ajili ya makange, chakula chetu. Tunaweka mafuta kiasi, tunasambaza. Baadaye tunatia viungo vyetu. Tumeshaweka mafuta, kwa hiyo tunaanza kumtengeneza kalamari wetu makange. Kwa hiyo viungo vinafuata. Na mafuta ya kupata moto, tunaweka ginger garlic paste yetu. Tunamtia na viungo vyetu.
Tunamuunga na viungo vyetu. Tunakuja kuweka tomato sauce kidogo. Tunaweka na maji kwa ajili isikaukie chini. Weka maji kidogo. Tunatia curry powder kiasi, black pepper kiasi, na maji kidogo, napunguza na moto. Sauce yetu light. Maana ziko mbili, kuna light na dark. Tunaanza na light. Tunaweka kiasi. Tunaenda kumalizia na dark soya sauce. Hii huwa tunaweka kidogo kwa sababu inawahi kukolea. Tunamalizia na chumvi kidogo kwa ajili ya taste ya mdomoni. Kinachofuata baada ya sauce yetu kuwa tayari, kwa hiyo kalamari wetu tunamtia viungo kwa ndani, afu tunaenda kumchoma kwenye tanduri. Tunachukua na stick yetu kwa ajili ya kwenda kumchoma. Pia tuna kiazi hii kwa ajili ya kumgandamizia ili asiteremke chini. Kwa hiyo kiazi chetu kina kwa ajili ya kumzuia kalamari wetu. Hatua inayofuata ndio tunaenda kumchoma. Kwa hiyo tunamchoma kalamari wetu kwa dakika kadhaa, 5 au 7 anakuwa tayari. Tunamfunika kwenye jiko letu la tanduri. Samaki wetu baada ya kumfry yuko tayari. Kwa hiyo tunamwandaa kwa ajili ya kumpika makange. Tunamtia viungo vyake na yeye. Viungo ni vile vile. Tunaweka na maji kidogo. Black pepper kidogo, kwa sababu yeye nayo ni pilipili inawasha. Tomato paste kijiko kimoja, tunakoroga, kisha unaweka kiasi tomato sauce, light soya sauce kiasi, Kisha inafuata tunaweka mama sita kiasi, vinegar kwa ajili ya ndimu ndimu kiasi, haitakiwi kuzidi. Tunaweka na chumvi kidogo, tunaweka na dark soy sauce kidogo. Tunakuja kwenye hitimisho, tunamalizia na kolekole wetu ambaye yuko tayari kwa ajili ya sosi yake ambayo nayo pia iko tayari. Samaki wetu yuko tayari, kwa hiyo tunaweza tukamwandaa. Wow. Ngisi wetu yuko tayari. Kwa hiyo tunamalizia hatua yetu ya mwisho kumkatakata na kumwandaa kwa ajili ya kulia.
Ile ngisi yetu imewekwa vizuri kabisa pamoja na wali, lakini pia kuna chipsi kidogo chombeza.
Chombeza.
Lakini pia samaki wetu ndo kama unavyomuona hapa, amekamilika kole kole, samaki ambaye amepikwa kama makange. Lakini pia hapa kuna supu ya pweza pamoja na chombeza yake. Kama unaona kuna kandimu kadogo. Na ukiangalia kichakula mnaweza kula hata watu watatu wanne, kwa sababu swala ni kuonja na kupata ile ladha ya upendo kutoka kwa Emmanuel. Emmanuel, kumekamilika bado?
Naam. Hapa kimeshakamilika.
Ishakamilika.
Yeah.
Kuna udambu udambu vingine naviona.
Tunamalizia hatua ya mwisho, tunaweka salad yetu.
Kuweka saladi kidogo. Saladi inawekwa kwenye samaki. Naona kwenye kolekole hapa.
Yeah.
Kuweka. Na saladi hii kama nilivyosema ina mapenzi na ndugu zetu wa Asia wa Hindi. Umeona kuna mahindi mahindi kidogo mabichi ndani.
Yeah. No.
Saladi yenye mvuto wake.
Fruit salad.
Fruit salad nayo inakaa hapa kwenye wali wetu. Kwa hiyo hapa manake chakula kimekamilika.
Hapo kimeshakamilika.
Au sio? Kwa hiyo ukimpelekea mtu anaweza kuanza na starter hii.
Yes, start.
Mtazamaji, kama unavyoona ikiletwa unaweza kuanza na starter ya supu ya pweza, na hii inawekwa hapa ili kisahani chetu kiende kikiwa kimekamilika. Sasa wewe kamata hicho. Kamata hicho. Mimi nakamata hiki hapa. Neno la mwisho kwa watazamaji wetu, wakati tumeandaa kitu kizuri kama namna hii. Ni tofauti kidogo kama vile ambavyo amezoea mtazamaji. Mwambie neno la mwisho.
Neno la mwisho ni karibuni, tunawakaribisha sana Pweza Beach Resort. Tuna vyakula kama hivi hapa tulivyojiandaa.
Seafood kwangu mimi ndio kitu changu cha msingi, hebu lete vyote bwana. Pana masiara.
Peke yako vyote.
Vyote. Bwana, hivi vyangu vyote au sio bwana? Nyie subirini vyakula vingine tu. Hivi ni vyangu. Asanteni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.